Mheshimiwa Lukuvi ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambayo imeomba shilingi bilioni 1.5, fedha ambazo zitakwenda kuchangia kupunguza gharama za kuchangia katika mazoezi ya upimaji ardhi.
Watendaji na wataalamu wetu wa kupima ardhi wanapopima ardhi waipime kwa kuangalia kwamba leo tupo na kesho tupo, lakini tuangalie miaka 100 ile ardhi itatumikaje. Unapoharibu mji kwa sasa hivi unapima barabara ndogo, lakini labda hujaweka eneo la kuchezea watoto au eneo la kupumzika. Matokeo yake, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakuwa na miji ambayo haina maeneo ya kupumzikia, lakini haina parking na wala haina maeneo ya kuchezea watoto. Tunakuwa na congested town.
Angalau Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka huu kama ikipendeza, wizara iweze kukamilisha housing policy, sera ambayo itaratibu shughuli za ujenzi wa nyumba. Hapa wabunge wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukisema namna ambavyo mashirika, kwa mfano shirika la nyumba na taasisi zingine zinajenga nyumba kwa bei kubwa sana, lakini hata leo tukiulizana humu ndani bei elekezi ya ujenzi wa nyumba mfano Rorya hatuitambui. Lakini kama tukiwa na housing policy, maana yake ni nini? Itakuwa na maelekezo ya ujenzi wa nyumba kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na maeneo yote.
Ni kweli anachosema kwamba sisi wamama tujitahidi kuwaambia waume zetu watuandike majina, lakini waume hawa, Mheshimiwa Taska Mbogo, wanapoenda kununua viwanja watuagi, na wakati mwingine wananunua akiwa bahati mbaya amefariki, unashangaa kumbe mko sita, wakati wewe unajua uko peke yako.
Kwa njia rahisi ya kuyaondoa makampuni binafsi walio wababaishaji ambao wanaingia mikataba na viongozi wa mitaa kuchukua fedha za wananchi bila kukamilisha kazi. Vile vile wizara ina dhamira ya kupunguza gharama ambazo wananchi wanatakiwa kuchangia. Hivi sasa wanachangia 150,000. Tutazipunguza this time, na hili tangazo litatokea mwezi wa 7. Lazima ipungue iwe chini ya 150,000. Tutaweka utaratibu pia ambao utawafanya wapima binafsi wawe kama makampuni ya ujenzi, waingie mikataba na wahusika na halmashauri ili wapime kwa gharama zao na wananchi walipie baada ya upimaji kukamilika.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.